Mungu akikupa kazi, hiyo kazi ambayo Mungu amekupa, huo wajibu ambao Mungu amekupa, omba neema ya Mungu usizae mapooza. Omba neema ya Mungu usizae mapooza. Mungu akikupa neema ya kuishi, Mungu akikupa neema ya nafasi, Mungu akikupa neema ya afya, Mungu akikupa neema ya vipawa, omba hiyo neema isizae mapooza. Omba hiyo neema isitumike vibaya. Hapa nazungumza, nasema nitawaachisha, nitawafuta, nitawaondoa. Kupo kuondolewa na Mungu, kupo kuondolewa na Mungu. Mungu anaweza akakuondoa kwenye hiyo nafasi, anaweza akaondoa heshima uliyokuwa nayo, anaweza akaondoa kibali ulichokuwa nacho, anaweza akaondoa neema uliyokuwa nayo, anaweza akaondoa. Wasomaji wa maandiko mnafahamu juu ya Sauli. Mungu alimuondoa kwenye kiti. Mungu alimuondoa kwenye kiti. Huyu mtu ni mtu ambaye alipata neema akainuliwa, lakini Mungu alimuondoa kwenye kiti. Kwa nini? Anazaa mapooza. Vile ambavyo Mungu ameweka ndani mwako anakusudia vimpe utukufu.